Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, sisi waja wako katika eneo hili, waliopo mbele yetu ni watoto wetu. Umetupa na ukatuambia tuwashughulikie. Kubwa ambalo tumeweza kuwashughulikia, na kama serikali Mwenyezi Mungu awape nguvu ya elimu. Mazingira tumeyaona yanafaa, na insha Allahu Taala wataweza kufanikiwa katika kuchukua elimu. Ewe Mola wetu wa haki, vijana wetu hawa tunakukabidhi, tunaweka katika mikono yako. Walinde, wamalize masomo yao kwa furaha. Vishawishi vyote ambavyo vinaweza vikawakabili kama binadamu, wewe una uwezo wa kuwakinga. Wakinge na wale ambao hawana nia njema. Wape nguvu katika kuingia ndani ya madarasani, wasiwe na wasiwasi. Na walioko ambao wataingia kwenye mitihani, basi mitihani hiyo iwe baridi kwao wao. Wasiwe na hofu ya aina yoyote. Mungu awaondolee hofu waweze kutufanyia mitihani hiyo. Mitihani hiyo watafanya wao, lakini ni mafanikio ya Watanzania wote. Tukinyanyua mikono tunaombea nchi yetu na tunamwombea rais wetu tupate mafanikio kupitia watoto wetu hawa. Mungu tukubalie maombi yetu, amin.
Kauli mbiu yetu ya Maulidi tunayoitumia ni kuhakikisha kwamba tunashikamana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Yale mafunzo tuliyoyapata kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuikomboa jamii na kuiweka pamoja na kuondoa unyanyasaji, ujinga na kadhalika, ndio kauli mbiu tunayoitumia sasa hivi. Tunataka vijana wa kike, vijana wa kiume wote wapate haki ya elimu bila kubaguliwa, lakini pia kusiwe na ukandamizaji ambao unawakandamiza watoto. Watoto wana haki zao, wakubwa wana haki zao. Tuhakikishe kwamba watu wazima tunazitunza na kuzidumisha haki za watoto. Moja ya haki muhimu ya mtoto ni kumpatia elimu bora na elimu yenye manufaa kama tunavyoona hapa katika shule yetu hii ya Eriksale. Kwa hiyo wito wetu tunazidi kuongeza katika jamii nzima kwamba tuendelee kuwaenzi watoto wetu na kuwaheshimu na kuwapa haki zao bila kuwanyanyasa na bila kuwabagua watoto wa kike wala watoto wa kiume.
Kupitia azimio la mkutano mkuu wa taifa, mkutano mkuu wa BAKWATA Taifa wa Juni 2021 la kuhakikisha kuwa kila mkoa unakuwa na mradi wa maendeleo. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana alielekeza uanzishaji wa miradi ya vituo vya afya nchi nzima vitakavyokuwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lengo likiwa ni kuunga mkono harakati za serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha huduma ya afya inapatikana katika jamii na maeneo yote kwa wakati na ubora. Lakini kwa kuwa zoezi hili ni muhimu kubwa na linalohitaji fedha na rasilimali nyingine ili hatimaye liweze kukamilika huko mbeleni, tunaiomba jamii yote ya Lolkisale, Monduli, wilaya zote za mkoa wa Arusha na hatimaye taifa zituunge mkono katika mradi huu. Vile vile tunaunga mkono harakati mbalimbali zilizoanzishwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana katika kuhakikisha anautumikia Uislamu na jamii yote, utaratibu wa elimu ya uongozi, utawala bora na tehama kwa viongozi wote wa baraza na jamii, uanzishwaji wa mfuko wa elimu wa Mufti Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana unaofanya kazi katika shule za sekondari pamoja na vyuo vya kati vilivyo chini ya baraza. Mfuko wa maendeleo wa Mufti unaoshughulikia masuala mbalimbali kama vile afya, maendeleo ya jamii na kadhalika. Hivyo tunawaomba Waislamu na jamii yote kuunga mkono harakati hizi kwa vitendo.
Maneno mazuri ambayo ameyazungumza katibu wetu, ameyazungumza katibu wetu wa mkoa na katibu wetu wa taifa.
Ni maneno mazuri, sisi hatuna zaidi ya kuyasisitiza hayo, na kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania miongoni mwa madhumuni yake ni kuhakikisha Tanzania inakaa salama kwa upande wa amani, maelewano kati ya jamii zilizoko katika nchi yetu. Nchi yetu kuna Waislamu, kuna Wakristo, Waislamu na madhehebu yao mbalimbali, Wakristo na madhehebu yao mbalimbali, bali tunao wenzetu wa dini za kimila, lakini wote ni Watanzania. Sasa neno hili la Utanzania linatukusanya tukiwa sote. Ndiyo maana sisi kwenye lile ambalo tunaona tukilifanya halitaathiri mwenendo na itikadi ya yoyote, sisi tunalifanya, tunasimamia. Kama hivi ambavyo tutatoa kitu kidogo bila kukijua ni kipi, bila shaka atakuwepo mwalimu atakabidhiwa, alafu kutakuwepo na utaratibu wa kuonwa nani atangulizwe katika msaada ule, na nyote mtaridhika kwa sababu nyinyi ni watoto wa moja. Inawezekana kitakachotolewa kikawa kidogo, lakini na nyinyi nanyi kuna wakubwa na wadogo. Akipewa mdogo wako wewe utajisikia raha. Ndivyo dini zote zinavyotaka tuwe. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awape mafanikio katika masomo yenu. Siku za mitihani muweze kufanya vizuri, ili mje mtusaidie mahospitalini, maofisini mwetu, barabarani mwetu, mote humo tunahitajia watu wa sampuli yenu. Mungu awabariki inshallah.
Isiyo ndo mwisho wa msaada wenu na isiyo ndo mwisho wa safari yenu. Endeleeni kwa kila shule kutoa msaada kila mnapopita, mzidi kuhamasisha na sisi tutakuwa na moyo kuongoza. Na kwa upande wa viongozi ambao bado hawajashiriki hapa na bado hawajafika maeneo haya, tunawakaribisha kwa kweli, tuna furaha. Tunashukuru kwa kila ambacho wataweza kututendea na kila ambacho mmetutendea kuanzia sasa. Inshallah.